Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpakwa mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare, hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Andika malengo, andika mikakati yako. Watu bila mikakati wanashindwa kufikia malengo. Wewe ndio utainuka, wewe ndio utapaza juu. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea utajiri kwa jina la Yesu. Leo lazima tuache magonjwa chini, madeni tunasema sasa basi. Watu waelewe kuna uponyaji nyumbani mwa Bwana. Haleluya.
Basi hapa hapa katika Saa ya Faraja na moja kwa moja katika ibada ya sifa.
Piga makofi. Wa, wa. Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo. Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo. Alinitafuta Yesu,
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo.
akanitua,
Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari.
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo. Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, alinitafuta Yesu,
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo.
akanitua,
Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari.
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo. Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo. Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo. Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, alinitafuta Yesu,
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo.
akanitua,
Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari.
Vigelegele, cheza kwa Yesu, hakika amekutafuta. Haleluya! Vigelegele kwa Yesu. Asante Bwana. Haleluya. We give you glory. Hallelujah. Iyo, iyo Kalvari. Iyo, iyo Kalvari. Iyo, iyo Kalvari. Iyo Kalvari. Alinitafuta.
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo.
Akanitua.
Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari.
Alinitafuta Yesu.
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo.
Akanitua.
Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari.
Alinitafuta Yesu.
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo.
Akanitua.
Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Hey! Tanzania, Tanzania. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B wakishirikiana na mchungaji kiongozi Mama Gertrude Rwakatare wanakuletea maombezi maalum kwa siku 8 kuliombea taifa la Tanzania, wewe na yule. Ndiyo, hii ni Operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa. Ha.
Miguu imekufa ganzi, imekufa na nili nguvu zote.
Mwaka juzi mwezi wa 4 mama alitushika mikono na wachungaji hapa kwa ajili ya wamama ambao wamekaa muda mrefu hawajapata watoto.
Nilijishuhudia mwenyewe kabla sijaumwa huu mguu, nilimdai mdogo wangu kwamba anilete kwa Rwakatare.
Hii ni wiki nzima ya malaika kutibua maji na kufanya upone na kukomesha magonjwa yote kama katika Yohana 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Njoo kwenye birika la Betsaida kanisani Mlima wa Moto. Hapa mchungaji kiongozi,
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba, mimi nitaponya taifa lao, mimi nitaponya nchi yao. Mungu anatutakia mema Tanzania. Tanzania, habari njema iko mbele yetu ya kwamba tuna mkutano mkubwa wa siku 8. Hiyo habari njema uambie na majirani, uambie na watu wa kazini kwako.
akiwa na Bishop Maboya
Mungu akalizidishe taifa hili. Mungu akalitajirishe taifa hili. Mungu akaondoe umaskini katika taifa hili. Neema ya Bwana ikasimame juu ya taifa hili.
na mchungaji Elias Ndeda kutoka Afrika ya Kusini.
Why did my marriage break up? And why did the man leave when I was pregnant? Why did he go when my baby was 6 months in my belly? Why could he not leave before I fell pregnant? I could have.
Usiseme sina mtu, malaika wa Bwana atashuka na kutibua maji kwa wiki nzima kanisani Mlima wa Moto, kwaya mbalimbali kuhudumia, lakini pia Mess Jacob Chengula. Ndiyo, hii ni Operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Tumekuwa na maombi ya siku 14 mahali hapa, tukifunga, tukiomba kwa ajili ya kila mwamini, kwa ajili ya kila mtu ambaye amepotelewa. Umepotelewa labda na kazi, umepotelewa labda pengine na pesa, mtu amekuibia au umetapeliwa, umedanganywa, umenyang'anywa kiwanja, umeibiwa mume, umeibiwa mke, umeibiwa kitu, mtu kakichukua kwa dhuluma, mtu kakuonea. Leo Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, leo anaingilia kati. Leo Mungu anaingilia kati. Haleluya! Leo ni God's intervention. Yaani mtu ameshindwa, sasa Mungu anaingilia kati. Nki, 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 nki. Mungu anaingilia kati katika ndoa yako. Mungu anaingilia kati katika biashara yako. Mungu anaingilia kati katika nyumba yako. Pokea mume wako kwa jina la Yesu. Pokea amani nyumbani kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea pesa zilizoibiwa. Hii ni ibada ya tofauti, sio kama ile uliyoizoea. Na huyu ni Noah Lukumai tofauti, sio yule unayemjua. Leo amevikwa kisasi cha Mungu. Leo kila aliyekuonea ataipata. Leo kila aliyekutesa atarudishiwa mara 100. Leo ni mwisho wa kilio chako. Leo ni mwisho wa masikitiko yako. Bwana amesikia kilio chako, ameona machozi yako. Ameshuka ili aweze kuingilia kati katika kile ambacho kimekushinda. Umefanya kwa uwezo wako, umeshindwa. Today is God's intervention. Tanzania, Tanzania, Nakupenda kwa moyo wote.
Tanzania, Tanzania. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B wakishirikiana na mchungaji kiongozi Mama Gertrude Rwakatare wanakuletea maombezi maalum kwa siku 8 kuliombea taifa la Tanzania, wewe na yule. Ndiyo, hii ni Operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa. Ha.
Miguu imekufa ganzi, imekufa na nili nguvu zote.
Mwaka juzi mwezi wa 4 mama alitushika mikono na wachungaji hapa kwa ajili ya wamama ambao wamekaa muda mrefu hawajapata watoto.
Nilijishuhudia mwenyewe kabla sijaumwa huu mguu, nilimdai mdogo wangu kwamba anilete kwa Rwakatare.
Hii ni wiki nzima ya malaika kutibua maji na kufanya upone na kukomesha magonjwa yote kama katika Yohana 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Njoo kwenye birika la Betsaida kanisani Mlima wa Moto. Hapa mchungaji kiongozi,
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba, mimi nitaponya taifa lao, mimi nitaponya nchi yao. Mungu anatutakia mema Tanzania. Tanzania, habari njema iko mbele yetu ya kwamba tuna mkutano mkubwa wa siku 8. Hiyo habari njema uambie na majirani, uambie na watu wa kazini kwako.
akiwa na Bishop Maboya
Mungu akalizidishe taifa hili. Mungu akalitajirishe taifa hili. Mungu akaondoe umaskini katika taifa hili. Neema ya Bwana ikasimame juu ya taifa hili.
na mchungaji Elias Ndeda kutoka Afrika ya Kusini.
Why did my marriage break up? And why did the man leave when I was pregnant? Why did he go when my baby was 6 months in my belly? Why could he not leave before I fell pregnant? I could have.
Usiseme sina mtu, malaika wa Bwana atashuka na kutibua maji kwa wiki nzima kanisani Mlima wa Moto, kwaya mbalimbali kuhudumia, lakini pia Mess Jacob Chengula.
Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu.
Ndiyo, hii ni Operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Twende moja kwa moja katika neno la Mungu. Sema amen. Katika kitabu cha Ezekiel sura ile ya 37, hatua za urejesho. Pokea urejesho, kuna hatua zake. Hatua ya kwanza ni kusikia sauti ya Mungu. Hatua ya kusikia sauti ya Mungu inasababisha urejesho katika maisha yako. Biblia inasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyatenda haya, ndipo mambo fulani yatatokea katika maisha yako, ndipo mema yatakufuata. Lakini tunaona hapa katika Ezekiel 37 mstari wa kwanza anasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua katika roho. Bwana akaniweka chini katika bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii waweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu awaambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Sema amen. Sema tena amen. Tunapoona maneno ya Mungu yanaongea, mtumishi wa Mungu alichukuliwa katika roho, alibebwa katika roho, akatazama, akapelekwa kwenye bonde, na lile bonde kulikuwa na mifupa mikavu. Ile mifupa mikavu ilikuwa haiongei, haisikii, wala haina sura ya kutambua huyu ni nani. Ilikuwa ni skeleton, mifupa zimetawanyika, kichwa kiko Manzese, miguu iko Kariakoo.
Kila mahali, kila kiungo kimetawanyika. Bwana akazungumza na mtumishi wake akamwambia, mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi? Akasema, wewe Bwana wajua. Akamwambia, mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi? Je, ndoa hii inaweza ikarudi? Je, familia hii inaweza ikapata watoto? Je, huyu mtu anaweza akawa tajiri Dar es Salaam? Huyu mtu anaweza akawa mkubwa? Huyu mtu anaweza akapona? Ndiyo Bwana, wewe wajua. Je, huyu mtu anaweza akafaulu mtihani? Wewe Bwana wajua. Wewe Bwana wajua. Je, kansa inaweza ikapona? Wewe Bwana wajua. Je, ugonjwa wa moyo unaweza ukapona? Watu wakaenda India wakarudi na taarifa ya kwamba huyu hana ugonjwa wa moyo. Wewe Bwana wajua. Wewe Bwana wajua, maana wewe ndiwe unayejua vyote. Maandiko yanasema dunia na vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana. Tukisema ndiyo Bwana, wewe ajua, kwa maana kwamba Bwana anajua kila kitu. Daudi Ayubu akasema, najua ya kwamba wewe Bwana waweza kufanya mambo yote, wala makusudi yako hayazuiliki, hayawezi kuzuilika. Ndipo akaona Hezekia, akaangalia mifupa yote ni mikavu, hayana macho, hayana sura ya kutambulika, ni watu wanaonekana ni mifupa mikavu. Lakini Bwana akamwambia Hezekia, tabiri neno la Bwana juu ya mifupa mikavu, iambie, enyi mifupa mikavu mutaishi tena, kwa maana Bwana anaenda kurejesha uhai ambao ulikuwa haupo kwenye mifupa mikavu. Akaanza kuzungumza na mifupa. Yawezekana biashara yako imekuwa mifupa, lakini leo tuna neno la Bwana, hatuna kitu kingine. Benki inaweza isikufae, lakini neno la Bwana litakufaa. Marafiki wanaweza wasikufae, lakini neno la Bwana litakufaa. Unachotakiwa katika hatua ya urejesho ni neno la Bwana ulizungumze kwenye tatizo. Ambie jirani yako, zungumza neno la Bwana kwenye tatizo. Tatizo likija, acha kutafuta watu wanaonaje, watu wanaelewaje. Mwambie wewe Bwana wajua.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Tanzania, Tanzania. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B wakishirikiana na mchungaji kiongozi Mama Gertrude Rwakatare wanakuletea maombezi maalum kwa siku 8 kuliombea taifa la Tanzania, wewe na yule. Ndiyo, hii ni Operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa. Ha.
Miguu imekufa ganzi, imekufa na nili nguvu zote.
Mwaka juzi mwezi wa 4 mama alitushika mikono na wachungaji hapa kwa ajili ya wamama ambao wamekaa muda mrefu hawajapata watoto.
Nilishuhudia mwenyewe kabla sijaumwa huu mguu, nilimdai mdogo wangu kwamba anilete kwa Rwakatare.
Hii ni wiki nzima ya malaika kutibua maji na kufanya upone na kukomesha magonjwa yote kama katika Yohana 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Njoo kwenye birika la Bethsaida kanisani Mlima wa Moto. Hapa mchungaji kiongozi,
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba, mimi nitaponya taifa lao, mimi nitaponya nchi yao. Mungu anatutakia mema Tanzania. Tanzania, habari njema iko mbele yetu ya kwamba tuna mkutano mkubwa wa siku 8. Hiyo habari njema uambie na majirani, uambie na watu wa kazini kwako.
Akiwa na Bishop Maboya.
Mungu akalizidishe taifa hili. Mungu akalitajirishe taifa hili. Mungu akaondoe umaskini katika taifa hili. Neema ya Bwana ikasimame juu ya taifa hili.
Na mchungaji Elias Ndeda Kutoka Afrika ya Kusini.
Why did my marriage break up? And why did the man leave when I was pregnant? Why did he go when my baby was 6 months in my belly? Why could he not leave before I fell pregnant?
Usiseme sina mtu. Malaika wa Bwana atashuka na kutibua maji kwa wiki nzima kanisani Mlima wa Moto, kwaya mbalimbali kuhudumia, lakini pia Mess Jacob Chengula.
Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu.
Ndiyo, hii ni operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Ongea tena na tatizo lako, sema enyi mifupa mtaishi tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama umefiwa, sema enyi mifupa mtaishi tena. Hata kama una kazi, hutakufa bila kazi, hautaishia hapo. Kuna harufu ya mvua ya baraka, kuna mvua inayokuja ambayo imebeba miujiza mikubwa juu yako. Kuna miujiza ya ajabu juu yako. Wewe umepakwa mafuta ya kuangamiza Goliati yoyote atakayesimama mbele yako. Wewe umepakwa mafuta ya kuangamiza mapepo yatakayosimama mbele yako. Wewe umepakwa mafuta. Sema nimepakwa mafuta ya urejesho. Sema nimepakwa mafuta ya urejesho. Kuna heshima imepotea. Heshima imepotea. Mke hakuheshimu tena. Mpaka unajiuliza ni nini, kuna shida gani? Hakuambii tena vile alivyoanza. Kwenye uchumba alipiga magoti, kwenye harusi anapiga magoti, akiingia ndani anasimama na kushikia kiuno, anageuka mpaka unajiuliza alikuwa ana maana gani? Ushapatikana anakushikia kiuno. Nimechoka, unaniambia nini? Wote tunafanya kazi bwana, wote tumesoma bwana. Unajiuliza nimepotea wapi Mungu? Kumbe ni pepo ameingia ndani yake. Unatakiwa kuamuru aondoke kwa jina la Yesu. Kumwambia Bwana, rejesha heshima kwenye ndoa, rejesha heshima kwa watoto, rejesha upendo kwenye familia yangu. Sikuanza naye hivi, mbona anaelekea pabaya? Mbona haniheshimu tena? Mbona hawai nyumbani? Mbona mume tena haniwasha, haleti pesa nyumbani, anapeleka wapi? Wakina mama wanalia nyumbani, hela haifiki nyumbani. Inaenda wapi hela? Kumbe kuna king'asu kimeshachukua hela njiani. Lakini leo tunaita msako. Sema msako. Sema msako. Sema msako. Sema msako. Msako juu ya kile ambacho kinazuia usirejeshewe. Hata kama mume ametoroka nyumbani, ataenda kukusanya vitu vyake aje nyumbani kwako. Hata kama vitu vyote vimekukimbia, vitaenda kuja kwako kwa jina la. Mifupa mikavu ilitawanyika. Lakini wakati neno linahubiriwa kama hapa tunapoongea, akasema enyi mifupa mikavu mtaishi tena. Kichwa kilikuwa Kariakoo, lakini shingo ilikuwa Mikocheni. Na hakuna kichwa ilienda kwenye kichwa cha mwili mwingine. Kila kichwa kilikimbia kwa mwendo wa kasi. Kiri, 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 inakwepa, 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 inakutana na lukumai, kichwa kaa, inakaa. Mkono nao unakuja, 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 unaingia. Miguu nayo inaingia, kila mahali kinaingia. Wakati wa urejesho hakuna foleni, hakuna foleni, hakuna foleni, hakuna foleni, hakuna foleni. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Inaona harusi yako inakuja. Inaona gari yako linakuja. Inaona afya yako inarudi. Bwana anasema nami nitakurudishia afya yako, nawe utapona. Wewe ni sehemu ya uponyaji. Mungu hana mpango wa kuwatesa wanadamu. Watu wataona Mungu amekuacha, lakini hajakuacha. Atakurejea kwa nguvu za tofauti, atakurejeshea kwa heshima na mamlaka, atakurejeshea utukufu wa nyumba hii utakuwa bora kuliko mwisho wake. Hautaishia kwenye nyumba ya manyasi.
Nikihubiri najua huyu naye mhubiri, nikiongea naongea huyu naye mwongelea. Sema amina.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Ehe, Tanzania, Tanzania. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B wakishirikiana na mchungaji kiongozi Mama Gertrude Rwakatare wanakuletea maombezi maalum kwa siku 8 kuliombea taifa la Tanzania, wewe na yule. Ndiyo, hii ni Operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa. Ha.
Miguu imekufa ganzi, imekufa na nili nguvu zote.
Mwaka juzi mwezi wa 4 mama alitushika mikono na wachungaji hapa kwa ajili ya wamama ambao wamekaa muda mrefu hawajapata watoto.
Nilishuhudia mwenyewe kabla sijaumwa huu mguu, nilimdai mdogo wangu kwamba anilete kwa Rwakatare.
Hii ni wiki nzima ya malaika kutibua maji na kufanya upone na kukomesha magonjwa yote kama katika Yohana 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Njoo kwenye birika la Bethsaida kanisani Mlima wa Moto. Hapa mchungaji kiongozi,
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba, mimi nitaponya taifa lao, mimi nitaponya nchi yao. Mungu anatutakia mema Tanzania. Tanzania, habari njema iko mbele yetu ya kwamba tuna mkutano mkubwa wa siku 8. Hiyo habari njema uambie na majirani, uambie na watu wa kazini kwako.
akiwa na Bishop Maboya
Mungu akalizidishe taifa hili. Mungu akalitajirishe taifa hili. Mungu akaondoe umaskini katika taifa hili. Neema ya Bwana ikasimame juu ya taifa hili.
na mchungaji Elias Ndeda kutoka Afrika ya Kusini.
Why did my marriage break up? And why did the man leave when I was pregnant? Why did he go when my baby was 6 months in my belly? Why could he not leave before I fell pregnant? I could.
Usiseme sina mtu, malaika wa Bwana atashuka na kutibua maji kwa wiki nzima kanisani Mlima wa Moto, kwaya mbalimbali kuhudumia, lakini pia Mess Jacob Chengula.
Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu.
Ndiyo, hii ni Operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
We Mungu,